Haleluya, haleluya, haleluya! Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema nyingi inayoendelea.
Sana sana sana. Ndiyo, ndiyo.
Unavyoona nimevaa gauni likubwa tu lipana namna hii, namshangaa Mungu, kwani mtu anatakiwa uvae kanguo kama saizi mwili, lakini saizi unakuta unaweza kuvaa nguo ambayo inaachia mwili kutoka juu mpaka chini, unaogelea tu humo.
Ah, liko kwa ubora sana, liko kwa ubora sana. Ndiyo, kweli kabisa, kweli kabisa.
Mi naona ni muujiza.
Ndiyo,
Basi leo tuna mada nzuri inasema hivi, tunajiuliza, tunaulizana na mdogo wangu hapa kwamba hivi kuolewa ni utumwa?
mm, ndiyo, eh, ndiyo,
Kuolewa ni utumwa? Je, ni mkosi?
eh, eh, eh,
Ni laana au ni baraka? Ni uhuru na amani? Je, kuolewa ni utumwa?
ndiyo. Ni utumwa.
Kabla sijafika ambayo tusome kwanza maandiko Mwanzo 2:18.
Ndiyo.
Karibu mtumishi usome.
2:18 nasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo nitamfanyia.
Msaidizi, sio mtumwa, sio mtumwa, msaidizi.
Sasa mbona najiuliza sasa msaidizi uko wapi sasa hivi?
Ndoa za ah,
Lazima mtu akishaolewa yeye kila kitu kumwangalia yeye.
ndiyo
Muda mwingine unakuta mpaka cha kila kitu.
yeye,
Alafu sasa mpaka unakuja kuangalia kwamba ingekuwa ni msaidizi akifika kwenye ndoa, ndio maana baba anafafanuaga vizuri, anasema mimi alipokuja nilivyomuoa maokovu alikuwa hajui kusonga ugali, ilikuwa anasonga.
ndiyo, ndiyo, mm, mm, ndiyo, hajui, eh, hajui, ambapo kwa sasa ndio inaonekana ya mwanamke, hiyo ni kazi ya mwanamke.
Alikuwa hajui kufua nguo, nafua, wanafua wote. Wanafua wote, wanapika wote.
Ndiyo, ndiyo.
Aya, akimaliza, yani huyu anafua, huyu anasuza, huyu anaanika.
Mm. Saizi inaonekana mjinga, saizi wanaona mjinga.
Kama ni kupanga tu vitu, anasema hapo hujapanga vizuri, mke wangu anamuonyesha, wanapanga panga, inapendeza.
Eh, eh, ndiyo.
Lakini mwingine, we, ni mke gani wewe hujui kupangia vitu?
Eh,
Toka nimekuleta humu, unajaza tu choo.
eh, kweli
Mwe, huyo mtu si msaidizi.
ni msaidizi.
Manake yale ambayo ulikuwa unayafanya, yale ambayo yani yeye anakuja kusaidia, yani sio anakuja kufanya yote, anakuja kuwa msaidizi.
Mm. Yeye anakuja kusaidia tu, yani kwamba
Kwa hiyo basi huyo mwanaume ambaye analishwa kila kitu, yeye amekaa tu nyumbani, kila kitu anategemea kwa mke wake, huyo tumuiteje?
Ndiyo. Ehe, ah, eh, eh, ah, yani kwa kweli ah, ndiyo, ndiyo, huyo ndo mwana ndo mume.
Huyo ndo mama eti, huyo tumuite ndo mwanamke, alafu mke wake. Alafu sasa cha ajabu unakuta anaishi hivyo, anapewa kila kitu, lakini bado sema nitakuita kujia mioyo, nitakunitawala.
Eh, eh, ndiyo. Ah, ila kujiona mwanaume, baba aliwahi kusema kitu kimoja, akisema wanaume wana shida moja, yaani wenyewe huwa hawajui kwamba hawajui, yaani hawajui kwamba hawajui, lakini hawajui, eh, yaani baba mwenye nyumba hakuna mwingine kama mimi,
Ila anajiona mimi ni mwanaume. Ndo kichwa. Hata Biblia imesema mi ni kichwa.
eh.
Lakini kumbe ni kichwa ukifanya mema, ukifanya mazuri.
Kumbe ndio unakuwa ukifanya mabaya unakuwa kimkia
Aya basi sisi hatujui, anajua yeye na familia yake na mke wake.
kwa kweli. Ndio, ndio.
Aya sasa huyo mwanamke ambaye toka amekuja kuishi kwako, kamekuwa kama katumwa, katoto ka watu kamepigika, katoto ka watu ni ndio, ndio.
Mm. Mwe kila kitu anakubali.
Unasema haya, kupigwa ndo usiseme.
Kupigwa.
Sasa atakupenda wapi huyo mtu?
Mm. Hawezi bwana, ah, hawezi.
Alafu kingine pia nadhani hata msingi unachangia.
Ndio kweli kabisa Dasika.
Ndio sasa hizi kabla hajaoana, yani wamekuwa marafiki hao.
Eh, vurugu. Eh, ndio, ndio.
Kijana leo anakuja, kesho kutwa anakuja. Yaani kila mtu ameshajua huyu ndo yule, yule.
Eh, yaani kuzini kuzini.
Na wanafika mbali wanasema kuna maneno ya mtaani wanasema mimi siwezi kumuoa binti mpaka anionjeshe.
Eh, eh.
Lakini huyo anayesema nionjeshe anakuwa anapima akili yako, anajua hivi hivi ulivyonikubalia kirahisi hivi.
Mwe ndio.
Na wengine wanakubalia hivyo, kina dada shtuka.
Eh, ndio kabisa mwe.
Tumsome kwanza Rebeka, tumsome Rebeka.
Ah, eh, kwa kweli Dasika, kwa kweli.
Rebeka, nisimuongee, tumsome kwanza, maandiko yatajifafanua.
Mwanzo 24 hapa mstari wa 58 unasema hivi, wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu?
Unasemaje? Utakwenda na mtu huyo?
Akasema nitakwenda.
Huyo mtu hawajawahi kuonana.
Sio kwamba alimtongoza kwamba wewe Rebeka, basi sasa mwenzako, eh, hadi ukaenda pale kwa wazazi, eh, ndio, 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 ndio.
Nikubalie, nikubalie mwenzio. Yaani bila wewe siwezi kula, siwezi kulala, siwezi kufanya ibada. Mimi sijielewi kabisa. Yaani unatesa moyo wangu Rebeka.
Ehe.
Unanitesa Rebeka, unanitesa.
Alafu nakuomba basi Rebeka, ukifika pale kwa wazazi wakisema tu moja, ukubali Rebeka.
Nikubalie. Ukubali. Sasa amjui. Nadhani atakayetaka kujua historia vizuri atasoma vizuri pale.
Ehe. Eh, kwa kweli la.
Lakini sasa unajaribu kujiuliza, mbona sasa hivi wanatongozwa sana?
Mm.
Mbona sasa hivi wanachezewa sana? Sasa wameokoka kweli hao?
Ndo hapo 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 unakuta unajiuliza, eh, kwa kweli unajiuliza sana, unakuta mtu maisha yake, yani maisha yake kabisa, yeye ni mtu ambaye amejirahisigi, yaani maisha yake yote yeye kajirahisi.
Wameokoka hao? Dada mtumishi, naona sema inaita ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kijana yoyote ambaye atamfuata wakati wowote yeye yuko tayari, yaani ndio maanake wanaita mara Ya Mbeya.
Kabisa. Maharage Mbeya.
Yaani
Yapo majina mengi. Maji mara moja kama Maharage Mbeya. Jamvi la Wageni. Mama Huruma.
Unaona?
Mama Chawote.
Lakini hayo yote yanatokana gani?
Daladala. Choo. We, yaache kabisa.
Yaani kwa kweli, yani hiyo yote inatokana, unakuta mwanamke ni mtu ambaye amejirahisi.
Ndiyo.
Yaani yeye kijana yoyote sawa tu, sawa tu.
Yeyote. Na kwa sababu kijana ametia huruma, anakwambia anaweka kijana anajifanya kuweka sura ngumu, anasema usipozina mimi sikuoi.
Na hiyo inatokana na jambo moja.
Na kamdada unakuta si mimi hapana.
Kwanza unajua Dasifa, tulifundishwa vibaya bwana.
Ndiyo.
Unajua kwa maisha mpaka sasa ipo hivyo kwamba binti kuweza mpaka kuwezeshwa na kijana, yaani mpaka uolewe.
Kabisa, kabisa, kabisa,
Ndio maana unakuta kwa mrahisi, unakuta hata binti ukivaa nguo unapita mtaani, yani mimi wanione.
Kwa yeyote, lazima uone hapa vijana watanionaje?
Mimi lazima wanione.
Basi turudi kwenye kamada ketu.
Ndio.
Hivi kuolewa ni utumwa?
Hapana.
Akisha haya, huyo ni binti ni kijana, akishafika kwenye ndoa, mbona hawi msaidizi?
Kwa kweli ule ni utumwa kweli kabisa.
Mbona sehemu kubwa yote anapewa afanye yeye, anakuwa tu ni mtu amelala tu nyumbani, alafu yaani mtu unamlisha kila kitu, alafu bado yaani anajiona haoni, yani haoni msaada wa mwanamke kwenye familia, hajioni kwamba ni msaidizi, bado anamuongeza vimada juu, anaanza kutembea na wengine, anaongeza kumfokea fokea, unakuta kamdada ka watu kamdada ka watu, na unajua bora mtu bora anayepiga kwa fimbo, mwingine anapiga kwa maneno au na sura ligumu, akitoka huko ameona wadada wamemchangachanganya, anasema mimi nilikosea kwanza kumuoa huyu mwanamke, nilikosea.
Ndio. Magonjwa ila jamani. Vipigo vya hapa na pale. Kweli. Uondoke ndani.
Ningemuoa yule yule wa Uyole pale, ningemuoa yule wa Uyole, huyu bado huyu Hamna kitu, hamna kitu.
Ndio. Hamna kitu kwanza.
Na sasa unakuta kama ni haya basi, kama sio utumwa, basi tuone ndoa nyingi, tuone watu wengi baada ya kufunga ndoa, badala ya kukwama wanaendelea vizuri.
Ndio.
Mfano ule mzuri kama kwa mama yetu, kabla hajaolewa kwa baba, anasema ni kweli alikuwa anamjua Mungu.
Ndio.
Alikuwa, lakini ile elimu na usahihi mzuri sana alikuwa hana.
Kweli.
Alikuwa anafunga sana, anaomba sana, lakini anasema kuna muda muonekano wake ulikuwa unaweza kuwa na utata.
Ndio. Ndio.
Anaweza akavaa sketi tu ambayo sio ndefu sana, imekaa imeshikashika kidogo mwilini, Alafu anaweza ni kweli.
Ndio.
Sasa unakuja kujiuliza, mbona yeye baada ya kuolewa ameendelea vizuri?
Ndio.
Yani mfano ndo huo. Ndoa zote zingekuwa hivyo, basi watu wasingekuwa wanauana.
Ndio. Kabisa kabisa. Yaani sasa hizi mauaji ya wanandoa.
Aya, Amefika badala ya kuendelea vibaya ndo ameendelea vizuri, amemjua Mungu.
Kitu cha kawaida Vizuri zaidi.
Sasa unakuta ni mama wa busara.
Ndio.
Ukimwita bibi unaona
Yaani amekuwa mfano wa kuigwa. Kila mtu
ukimwita bibi ni bibi ambaye bibi umewahi kuona bibi anabagua watu wajukuu?
Hamna.
Huyu amezalia nyumbani, bibi analea.
Ndio.
Huyu amemwokota kule, bibi analea.
Analea.
Huyu amefanya hivi, abagui watoto.
Ndio.
Ukimwita mama ina fiti.
Lina fiti.
Tukiongozana eti we mwambie dadako, mbona wewe umebeba, mbona wewe umebeba huu mzigo dadako hujampa, au dadako amebeba peke yake wewe hujabeba?
Dadako.
Sema, "He, sio dada yangu mwe, ni bibi yangu huyu, kwanza amenizidi parefu." Lakini sasa unajaribu kuangalia, angeolewa kwa baba, kwa baba mbarikiwa, akikutana na vile na zile sura, hujui kusonga ugali wewe, hamna kitu, nilikosea, angeendelea vizuri?
Kwa kweli. Hapana, hapana, hapana.
Najua yani sasa watu wa Mungu tunajiuliza kama hivi ndoa ni utumwa.
Hapana.
Mbona binti kabla ya kuolewa anakuwa anampenda Mungu, kanisani akosi kwa wakati, anaomba, ukikuta anaomba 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 anaomba, lakini akishaolewa amezama kidogo, anajua leo moto ninao, nimeacha nyumbani sijapika mboga.
Akosi. Amezama, amezama. Sijapika mboga.
Ibada wenzio mnakombeleza baraka ibada mpaka saa 2 usiku, saa 3 Ya, saa 1 kote mapema sana ameshaondoka.
Yeye anawahi saa 1. Ameshaondoka.
Sema, mwe basi wengine ambao tumechagua kuwa sadaka ya Bwana pia tunakaa nafasi ambako tusipokatumia vizuri, Mungu atusamee sana.
Ila kwa kweli. Kweli. Sana kwa kweli, kwa kweli.
Kuolewa ni utumwa au ni baraka?
Hapana, ni baraka.
Ni kuolewa isingetakiwa iwe laana, isingetakiwa iwe utumwa, itakiwa sasa wewe ambao unatusikiza kwa muda huu, ni kweli sisi ni wadogo kwako, hatusaidii kuongea lolote, sisi sio lolote, sawa, lakini yachukue haya, yatakusaidia mtu wa Mungu.
baraka. Ndio, Ndio. Kweli kabisa.
Kuolewa sio utumwa, kuolewa sio laana, kuolewa ni kitu cha baraka kupitia ndoa yenu, na ndio maana wengi kama mimi ninavyosema sitaji kuolewa, mwingine hapo kimbizia, ndoa ni mpango wa Mungu, haya ni mpango wa Mungu.
Sio. Sio. Kweli. Ndio. Sawa, nimekubali.
Basi, nionyeshe ndoa hizi
Hata moja, hata moja, hata moja.
ambazo ambazo au ambayo umeiona kabisa kwamba ni baraka.
Ndio.
Sehemu kubwa ni katika 100%, labda ndoa zilizo baraka utakuta ni 10%
Kweli, nyingi basi.
Hazifiki.
Nyingi nyingi. Unakuta mwingine anasema hivi, we utaki hata kuzaa katoto kamoja kusaidia kutoa maji. Haya, nionyeshe katoto kamoja.
Kama kweli kabisa.
Unakuta vijana mabinti wameharibika.
Hata.
Atakayesema kwamba uzae polo katoto kamoja anionyeshe kama Kanani kama au kama ni kwake, akisema mimi Mungu aliniambia nisipooa nisipoolewa atanichoma moto, akaniambia ni laana, basi nione kazi ninazozifanya, nimuone mkako anavyoishi au mume wako anavyoishi.
Ehe. Katoto kake kamo au kama Kanani ambako kanaendelea vizuri. Eh, eh, eh. Ndio, ndio, ndio.
Kama hiyo haitoshi, nimuone mtoto wako unayesema kwamba uzaepo katoto kamoja nizae kama Kanani.
Anaendeleaje?
Sio dhambi mimi nikisema nisizae ili niwasaidie watoto wako niwe na uhuru mpana wa kuwasaidia watoto wako, sio dhambi.
Ndio, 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 ndio. Kweli kabisa.
Mwe tunajiuliza, mwe tunajiuliza, kuolewa ni utumwa?
Eh, ni utumwa? Hapana, hapana, hapana.
Kuolewa, baraka ya kuolewa iko wapi?
Ndo hapo.
Aya, turudi kwa ndugu zetu, wazazi wetu wa zamani.
Ehe.
Zamani ulikuwa unakuta hawavai manguo kama ya kwetu haya marefu marefu haya, ameziba hapa pengine kwenye manyunyu, ameziba na hapa kwenye mali asili.
Ah, ah, ah. Wanajiziba tu sehemu zile pata. Ehe, na hapa sehemu ya siri. Eh.
Aya, ametembea tu mtaani, hana shida, lakini walikuwa na wana wakiwa hawajachezewa.
Eh. Eh. Na walikuwa hawana stress eti mume wangu leo ameenda huko shambani sasa sielewi kabisa.
Walikuwa waparamiani, lakini sasa hivi nakuta ndo kabisa wanavaa manguo marefu, lakini ndani ni malaya, ndani ni kahaba.
Ah, ah, hawaparamiani kabisa. Tumekuwa midume na mijike. Tumekuwa midume na mijike. Kweli.
Ndio ni dume. Ng'ombe jike, dume akimwona jike anaweza taka kuvunja banda. Basi ndo tumekuwa hivyo.
Hali hata manyani. Hali hata majani.
Ukimwona kijana unakuta yani unatamani utoroke nyumbani, unamwona huyu hujakaa sawa, umemwona yule hujakaa sawa, umemwona yule.
Eh, kweli kabisa. Eh.
Kumbe sisi tumekuwa majike na
Ah, na madume. Ah, jamani, yani tumekuwa wanyama. Wewe unakuta kwenye wanyama ndo kuna ujike na udume. Yani kwenye ubinadamu hatupo kabisa, hatupo kwenye ubinadamu sisi.
Kabisa kabisa kabisa. Alafu sasa ndo hivyo wazazi wetu walikuwa wanaishi hivyo bila kuvaa nguo, alafu watongozani kama hivyo. Ukisoma hata maandiko matakatifu hayo, huyo Rebeka aliulizwa utakwenda naye?
Ah, ah. Ndio. Yaani maamuzi yalikuwa ya kwake kwamba hapana.
Nitakwenda. Wazazi hawakumwambia wewe sijui nini,
Wewe Rebeka, umri umeenda Rebeka. Ah ah, wakauliza tu utakwenda?
utakwenda naye? Akasema ndiyo nitakwenda.
Niko tayari.
Aya, Rebeka ukiangalia hata maisha yake au Rebeka maisha unaona ni maisha kabisa ambayo yalikuwa yana utukufu mwingi kwa Bwana.
Mm. Kweli kweli kweli. Ndio, ndio.
Rudi sasa kwa wazazi, kwa ndugu zetu wa miaka jamii hii hapa dunia hii, rudisha miaka 30 50 iliyopita, walikuwa wavai, walikuwa wajistiri au wanavaa tu hivyo hivyo vyovyote vyovyote, lakini binti kuolewa akiwa bikira kilikuwa cha kawaida, hata kijana akiwa seje ilikuwa ni kawaida.
Hey. Eh. Ndio, ndio. Ah, ah. Eh, ndio. Hey, hata kijana akiwa mseja.
Lakini sasa hivi alikuwa mwalimu wetu alikuwa biology alikuwa anasema wanawake wengi wa sasa hivi wametobolewa, mwe samani kwa lugha hiyo.
Kawaida sana. Eh. Eh. Eh.
Anasema kwa sema wametobolewa, yani ukimweka mguu na yani mguu unaogelea naona ni gushimo. Sasa alipokuwa anaongea ni kweli neno la aibu, lakini ndio uhalisia ulivyo mabinti wa sasa hivi.
I say. Kweli kabisa. Ah, kweli, kweli. Ah.
Alafu sasa walipokuwa wanatuambia, mimi kuna kalugha nilikakumbuka, lugha za kusikia huku na kule, wanasema binti, unapokuwa unajifanyia usafi kwenye mazingira fulani, sijui uwe makini, unaweza ukainua hisia.
Mm. Eh.
Na kweli ilikuwa tamaa inainuka.
Eh. Ah, sana mwe.
Au unapojifanyia usafi, pengine unapooga, uwe makini, unaweza ukainua hisia, ukakuta unatamani kuwa na mwanaume saa hiyo hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo basi unapojifanyia usafi au unaovooga, uwe makini sana, usije ukuta na kweli vile ilikuwa na kwapo.
Mm. Eh.
Mimi dadani nilikuwa nakaa niwe kukaa mwaka
Eh. Ndio.
niambie hicho kichaka kilikuwaje?
Ah, we.
Kichaka hicho.
Kwa kweli. Ah.
Lakini sasa hivi kwa utulivu na nilikuwa najiambia we, najiridhisha sema nana naniona sasa.
Eh. Nani sasa? Eh?
Nana naniona. Siku zinaenda, siku zinaenda, kichaka msitu.
We. Eh.
Mikumi hiyo hapo.
Ah, kwa kweli, kwa kweli.
Kwa sababu najua bora nikae na kichaka hiki kuliko kuinua ile tamaa, ile hisia mbaya, mawazo mabaya, na kwenda kusini kule naogopa nitamkosea Mungu na kujizini, natamani sasa nisijizini.
Ndio. Mhm. Eh. Ni mateso nayo.
Kwa hiyo mwaka wewe kugonga, nadhani nilizidisha, itakuwa ulizidi.
Eh. Ah.
Kichaka kirefu hicho, lakini sasa ibada zimekuwa tulivu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Mtu wa Mungu, tuseme kwamba ibada zimetuliza sana, zimetusaidia sana.
Eh. Sana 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 sana.
Basi tukuachie tafakari hiyo kwamba jamani, mwanandoa, kuolewa sio laana, kuolewa sio utumwa.
Ndio. Eh. Sio utumwa.
Kijana ambaye hujaoa, binti ambaye hujaolewa, ingia kwenye ndoa ukiwa na picha hiyo kwamba kuolewa sio utumwa, kuolewa ni baraka.
Eh, eh. Eh. Sio.
Basi kupitia ndoa yenu, kwa kuwa mimi Sijamwona binti au sijamwona, wengi wanaingia kwenye ndoa ni kwa sababu nimtumikie Mungu, nitimize kusudi, lakini akishaolewa ibada hamna, maombi hamna, zile bidii hamna.
Ndio. Ndio. Mm. Lakini hapana. Hamna. Na kama alikuwa yuko fire kwa Mungu, basi anakuwa wabaridi kabisa.
Ndo kuisha, anaanza kutumikishwa huku kule kule kule, hajakaa sawa.
Ndio, ndio mwe
Katoto ka kwanza mwaka huu ananyonyesha, mwaka ujao na ujauzito, hakuna mambo ya Mungu yote yaani yuko nyuma.
mwe ameyapiga chini.
Ndio sasa unakuja kuangalia, na ndio maana wengi wanasema kikosi kazi inakuwaje, mwanamke kuta anafanya mambo mengi nini?
Ndio.
Tumefafanuliwa mwanadamu ni nani.
Sana sana, ndio, ndio.
Kwa hiyo unaishi, hauishi kama tena mwanamke, hauishi kwa kutazamiwa kama binti, ila unaishi ukiwa unatafuta kama Mungu.
Ambao ndio.
Mbona unayetembea na wanaume unaweza kutembea na mwanamke?
Ndio, ndio.
Basi tukuendelea hivi na tukaendelea, Mungu tuwasaidie sana, lakini naamini itafika wakati kufanya mengi sana sana sana.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Mimi nimeamua kuwa utukufu kwa Bwana, mwili wangu sitaki kuolewa, ndio, lakini kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Ndio, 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 ndio.
Basi na wewe unaingia kwenye ndoa, sikatai, sikufungi, ila unaingia kwenye ndoa, wewe jifunge mwenyewe kwenye maneno yako kwamba kwa ndoa yako watu wamuone Mungu, kwa ndoa yako watu waone wokovu, kwa ndoa yako watu wajue yupo Mungu anaweza akamsaidia mtu akiwa kwenye maisha ya ndoa, sio kwa maneno, ila kwa matendo yako, kwa familia yako ilivyo, kwa watoto wako alivyo, kwa mke wako, kwa mume wako alivyo.
Ndio. Kweli. Ndio, ndio, kweli kabisa. Ndio, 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 ndio.
Mungu awasaidie na awabariki sana wanandoa, na sisi Mungu aje kutusaidia, na mimi pamoja na ndoa yangu ambayo nimeamua kuichagua, neema ya Mungu itazidi kwa juu yangu, na mimi sana Mungu atazidi kunisaidia.
Sana sana sana. Ndio, ndio. Amen, amen, amen.
Mtoto wa simba ni simba, mawe
Ni simba